Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Ladies and gentlemen, leo tuko na mwendelezo wa story ambayo imekuwa ikizidi kutrend na kushika hatamu kwa masocial network, story ambayo inahusiana na mahusiano ya Diamond Platnumz pamoja na aliyekuwa baby mama wake, nikiwa na maana kwamba Zari the Boss Lady, mzazi mwenzake, ambapo kama umekuwa karibu na Mwendokasi TV umekuwa ukipata story zinazohusiana na boss wa Diamond Platnumz Babu Tale kuelekea South Africa kwa Zari. Lengo na madhumuni ni kwenda kumwombea msamaha Diamond Platnumz. Sasa kupitia ukurasa wake wa Instagram, Babu Tale muda sio mrefu ameposti picha akiwa na Zari na kuandika caption iliyosomeka hivi: almost 50% done, thanks Mama T, alafu aka hashtag Zari the Boss Lady. So of course kwa kile kitu ambacho amekifuata kule South Africa inaonekana kabisa kwamba dhahiri shairi kwamba kimefikia nusu na kinaleta matumaini ambayo yanaweza yakaleta faida kwa namna moja ama namna nyingine. So baada kama dakika 16 kupita, Diamond Platnumz naye pia ameonekana kukomenti katika posti hiyo ambayo ameiposti Babu Tale, huku akiandika maneno aliyosomeka hivi: siku naorudi wacha tuje tukupokee airport. Zeni akaa umeweka vile vi emoji vya motomoto akiwa na maana kwamba fire, yaani kama ni fire ni fire fire, eh. Yo, what it is, that's what's up. Yo, what it is, that's what's up. Je, kwa upande wako sasa una maoni gani juu ya hilo? Lakini pia Diamond Platnumz na mzazi mwenzie Zari the Boss Lady warudiane ama wasirudiane? Nipe maoni yako hapo chini, pia itakuwa njema na itapendeza pia, kwa sababu utakuwa unafanya mimi niwe nazidi kupafanya vitu vizuri ambavyo huwezi kuvipata mahala kokote kule. So dondosha comment yako, itakuwa imenisukuma kunitoa hatua moja na kwenda hatua nyingine. Yo, big up sana kwa wewe ambao unaendelea kufuatilia stori zetu konki ndani ya Mwendokasi Media. Tunahakikisha kwamba hupitwi na chochote kizuri, kwa sababu wewe ni miongoni kati ya watu ambao unatupigisha hatua kutoka hatua moja na kuelekea hatua nyingine. Of course, najua unaweza kuwa unatucheki kupitia simu yako, laptop yako, kompyuta yako na kitu chochote kile ambacho sisi kinatuonesha kukupatia venye vitu vizuri. Unatutizama tu, alafu sisi tunakupa venye vitu ambavyo huwezi kuvipata mahala kokote kule. Yes, mimi naitwa Mr. Bundala Official, Mr. Confidence. Unanipata kwenye kurasa zote za mitandao ya kijamii, niko na maana ya kwamba kwenye Instagram, Facebook na Twitter. Mimi niko natumia jina moja tu, Mr. Bundala Official. Of course, tukutane another day, another date, another moment. Ciao, next moment.
Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.